Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Rev Vicent Julius Kiondo, ninahudumu katika Kanisa Kuu la Mtakatifu Albano Upanga. Siku ya leo nipende kukushirikisha katika somo lisemalo kuijua nafasi yako katika kumtumikia Mungu. Kujua nafasi yako katika kumtumikia Mungu. Mara nyingi kama Wakristo tumekuwa tukijitahidi sana kumpendeza Mungu kulingana na maisha na tamaduni na tabia ambazo tunaweza tukawa tunaziishi katika maisha yetu ya kila siku. Lakini mara nyingi tumekuwa tukimkosea Mungu mara kwa mara. Na mara nyingine tumeshindwa kuelewa namna gani ambavyo ninaweza nikaishi maisha ya utakatifu ama maisha ya kuweza kumtumikia Mungu na Mungu akapendezwa na kazi ambayo ninaifanya. Mara nyingi tumehisi pengine katika kutoa kwetu sadaka, pengine katika kuenenda kwetu kanisani, tayari tumekwisha kumtumikia Mungu. Lakini katika Injili ya Luka sura ile, Luka Mtakatifu sura ile ya 16 mstari ule wa 13, maandiko matakatifu yanatuambia hivi: hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana ama atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kutumikia Mungu na mali. Mara nyingi tumekuwa tukichagua njia mbili katika maisha yetu. Mara nyingi tumekuwa tukijaribu kufanya mambo mengi katika maisha yetu ili tuweze kumplease Mungu. Lakini Mungu leo hii anatufundisha namna ya kujua nafasi yetu kama Wakristo, nafasi yetu kama watu wa Mungu ambao tunakwenda kanisani, tumebatizwa kila itwapo leo, kujua nafasi yetu katika kumtumikia Mungu. Na leo katika Injili hii inatueleza kwa kifupi sana ya kwamba hakuna mtumishi awezaye kutumikia mabwana wawili. Mara nyingi maisha yetu tumekuwa tukiyatenga na tukufanya mambo mengi ambayo tunafikiria yanaweza yakampendeza Mungu katika maisha yetu. Tumekuwa tukimsahau Mungu, tumekuwa bize na mambo mengine na kumsahau Mungu aliye hai. Lakini leo natamani tuelewe ya kwamba nafasi yetu kama pengine ni kijana, pengine ni mama, pengine ni Mkristo, katika nafasi yako kama Mkristo, katika habari ya kumtumikia Mungu. Kazi ya Mungu, kazi yoyote ya Mungu ambayo ameiweka ndani ya mtu ni wito ndani ya mtu mwenyewe. Mungu ameweka wito ndani ya mtu, ameweka kazi ndani ya mtu. Inawezekana ikawa ni kazi ya kutamani kutumika katika madhabahu. Inawezekana ni kazi ya kutamani kujenga makanisa ambayo yanajengwa katika dayosisi yetu. Inawezekana ni kazi ambayo tunaweza tukawa tunafanya kama Wakristo na tukaona kabisa hii mimi ndio inanipa amani. Huo ni wito ambao Mungu ameweka ndani, na sio kufanya kwa kumtumikia tu Mungu, bali kunakuwa na wito ndani ya mtu. Na wito huu unapaswa uenende na hali ya kimungu ndani yetu ya kwamba ninapaswa nimtumikie Mungu na kufuata sheria na kanuni za Mungu. Wito ni lazima uanzie na Mungu ndani yako. Wito ni lazima uanzie na kumtumikia Mungu, uanzie na Mungu ndani yako kwamba sasa ninao wito wa kutamani kufanya jambo moja, mbili, tatu. Na hiyo linakuwa ni wito wa kimungu ndani yako, na unajikuta unafanya kwa amani kwa sababu ipo nguvu ya Mungu ambayo inakushurutisha kufanya. Jambo la kwanza, lazima ujue ya kwamba ujumbe maalum ambao Mungu anauweka ndani yako. Kuna mwingine anaweza kaambiwa sasa nenda kajenge kanisa. Mwingine anaweza kaambiwa toa sadaka yako. Mwingine anaweza kaambiwa nenda kafanye jambo fulani. Kuna kuwa na wito, na wito wa Mungu ndani yako, ujumbe wa Mungu ndani yako. Jambo la pili ni kusikia sauti ndani yako ambayo inasema ndani yako ya kwamba fanya jambo moja, mbili, tatu. Na hii tumeona kwa wengi. Wengi wamekuwa wakimtumikia Mungu kwa sababu ya sauti ambazo zinazungumzwa ndani yao. Na mara nyingi tumekuwa tukitumikia mabwana wawili bila wenyewe kujua. Injili ya Luka inatueleza hauwezi kutumikia mali na fedha na kumtumikia Mungu.
Hauwezi kutumikia mambo yako mwenyewe na kusema na sasa namtumikia na Mungu. Lazima ndani yako kuwe na wito wa kusema sasa ni wakati wangu kama Mkristo kutumika mbele za Bwana. Anapozungumza anasema hakuna mtumishi awezaye kutumikia mabwana wawili. Mara ngapi umetumikia mabwana wawili, pengine bila mwenyewe kujua? Pengine mwenyewe unajua na kujionyesha mbele ya watu kwamba sasa mimi ninafanya 1 2 3. Katika siku ya leo ambao unasikia mahubiri haya, ikafanyike kuwa msaada katika maisha yako, ikafanyike kuwa msaada katika utumishi wako. Maana tumeitwa kwa nafasi mbalimbali. Wengine wameitwa kuwa mapadre, wengine wameitwa kuwa wanasheria, kuwa sehemu mbalimbali katika huduma mbalimbali ambazo Mungu pengine anaweza akakuitia kupitia nafasi ama kipawa ambacho Mungu anakupa. Kujua nafasi yako ni jambo la muhimu sana. Mungu ameniita kufanya nini? Kujua nafasi yako kikamilifu. Mungu ameniita nifanye nini na nini katika maisha yangu. Kuna njia za kujua nafasi yako katika kazi ya Mungu. Lazima uzijue. Kumuuliza Roho Mtakatifu akusaidie kujua ni nini ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Kujua wito wako wewe ni nini. Mungu anasema nini juu ya wito wako, juu ya sadaka yako ya kujenga kanisa, juu ya sadaka yako katika kanisa la Mungu, juu ya kumtumikia Mungu katika kuhubiri kwako. Wana wa Israeli walitolewa Misri, walitolewa na mtu mmoja anaitwa Musa. Na wakati wanatolewa, Mungu anazungumza na Musa katika kitabu kile cha Kutoka. Nenda, nimesikia kilio cha watu wangu. Lazima kuwe na mtu ambaye anasikia sauti ya Mungu kwenda kuwakomboa watu wengine. Musa anaenda anawakomboa wana wa Israeli baada ya kilio cha muda mrefu, na baada ya kilio na mateso ya muda mrefu, Musa anaambiwa nenda kawatoe watu wangu katika utumwa. Mara nyingi Mungu amezungumza na wewe katika kijiti ambacho hakiteketei. Amesema na wewe katika madhabahu mbalimbali. Na mara nyingi moyo wako umekuwa ni mgumu kwa sababu hujui ni namna gani utakavyomtumikia Mungu. Mungu anasema nawe siku ya leo. Inawezekana ni asubuhi hii, inawezekana ni mchana huu, inawezekana ni muda huu ambapo unasikiliza mahubiri haya. Mungu analo kusudi la kila kitu katika maisha yako. Mungu akubariki sana na Mungu azidi kukuinua kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa mbingu na nchi, asante kwa wema na uaminifu wako katikati ya maisha yetu. Asante kwa ajili ya kijana huyu, asante kwa ajili ya mama huyu, asante kwa ajili ya kaka huyu, baba huyu ambaye anasikiliza TV hii. Ni wema wako pekee ndio Bwana unaozungumza ndani ya maisha yetu kila itwapo leo. Na saa nyingine Bwana tumesikia wito ndani yetu na tumeshindwa kujua tunafanya nini juu ya wito huu. Tumejifunza kwamba kusikiliza sauti ya Roho Mtakatifu ni jambo la muhimu sana katika huduma zetu. Jambo la muhimu sana katika kanisa la Mungu. Kwa sababu kanisa linaishi kwa kupitia sauti yako e Mungu. Nakuja mbele ya madhabahu yako e Bwana, sema na watumishi wako hawa. Endelea kuwainua katika kila hatua ambayo Bwana unaipiga. Kilio chao Bwana ukakifute katika jina la Yesu. Maana maandiko yako matakatifu yanasema utatufuta machozi. Na Bwana katika jina la Yesu ukafute kila kilio cha mmoja mmoja, ukafute kila maumivu, ukafute kila maisha ya watu ambao Bwana wamekata tamaa ndani yao. Futa hizo roho za kukata tamaa, futa roho za kuanguka katika jina la Yesu Kristo. Na Bwana tufurahie wokovu wako kupitia mwana wako mpendwa Yesu Kristo, patanishi na mwombezi wetu. Amen. Akubariki Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante.